Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala aidan, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Ndugu mtazamaji, na kukaribisha tena katika halaka ya pili ambapo kwamba tulikuwa tumesikizana. Hii leo tutamzungumza Sharif Abdallah bin Said Al-Bidh. Huyu ni katika marafiki wakubwa wa Habib Saleh bin Ali Jamal al-Lail, na wamefuatana hata katika halaka. Halaka ya kwanza tulimzungumza Al Habib Saleh bin Ali Jamal al-Lail, na halaka hii ya pili tumependelea tumzungumze yeye Sharif Abdallah Al-Bidh. Naam, Al-Habib Al-Allama Al-Sharif Abdallah bin Said bin Salim bin Hussein bin Salim bin Hussein bin Awad bin Abdullah bin Hussein bin Ahmad bin Hussein bin Mahrus ibn Ahmad al-Bidh ibn Abdurrahman ibn Abdurrahman صاحب الجزيرة ibn Hussein ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad الشهيد ibn Faqih المقدم محمد بن علي بعلوي ibn Muhammad صاحب المرباط ibn Ali Khali قسم ibn Alwi ibn Muhammad صاحب السومعة ibn Alwi ibn Ubaidillah ibn الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى النقيب بن Muhammad جمال الدين بن علي الوريذي بن جعفر الصادق بن Muhammad الباقر بن Muhammad الباقر بن Hussein bin Ali Zain al-Abidin bin Hussein السبتي bin Fatima الزهرة بنت رسول الله صلى الله عليه wa alihi wa sahbihi wasallam, na kwa upande wa pili Hussein Asibti bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum wa arda. Mamake ni Bi Salma bint Abdallah Al-Haidar. Huu ukoo wa Haidar ni kutokana na Bafagir wa Yumbili, na ndio watu wa mwanzo kuishi na kujenga kisiwani Amu, na vile vile ndio wa mwanzo waliozungumza lugha ya Kiswahili na walikuwa wakiketi sehemu za Wiyoni kisiwani Amu. Katika miaka ya 1270 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, kwa ajili ya kutafuta maisha na kutangaza dini, Sharif Said ambaye kwamba ni babake Sharif Abdallah waliondoka nyumbani kwao Sheher na wakaja Afrika ya Mashariki. Waliondoka yeye na ndugu zake wanne ambao ni Sharif Ali, Sharif Umar, Sharif Muhammad na Sharif Abdallah. Wakafunga safari na wakashukia Unguja, Zanzibar, kwa kuwa Unguja kulikuwa kumeamirika kielimu, kibiashara na kila namna. Ukoo wa Albidh unatokana na Said Ahmad Albidh, na ndiye mtu wa kwanza kuitwa Albidh. Na sababu ya kupewa lakabu la Albidh ni kuwa alikuwa ni mzoefu sana wa kufunga masiku meupe katika miezi ya Kiislamu, yani Ayyamul Bidh, nazo ni tarehe 13, 14 na 15 kila mwezi katika nyezi za Kiarabu, na ndipo asili ya kutoka neno la Albidh kwa uzoefu wake wa kufunga masiku hayo. Na asili ya ukoo wa Albidh ni kutoka mji wa Shihr Hadhramut nchini Yaman. Babake ni Sharif Said bin Salim, yani babake Sharif Abdallah ni Sharif Said bin Salim bin Hussein. Na huyu Sharif Said bin Salim ndiye mtu wa kwanza katika ukoo wa Albidh kuwa na uhusiano na Waswahili. Na hii ni kwa kuwa babake, yani Sharif Salim bin Hussein, aliwahi kumuoa mwanamke mwenye asili ya Kitanzania kutokana na kabila la Mrima ambaye alikuwa akiishi Shihr. Sharif Salim bin Hussein ambaye ni babu yake Sharif Abdallah alikuwa amechanganya kizazi sana kwa kuoa wanawake wenye asili tofauti. Aliwahi kuoa wanawake wenye asili ya Kiafrika, Kihindi na Kiarabu pia, na akapata kizazi kikubwa na kizuri sana. Sharif Said bin Salim alipokuwa Unguja akapambana na mwanamke wa kutoka Malindi, Kenya, ukoo wa Al-Haidar, na alikuwa amekuja Unguja kutembelea jamaa zake. Sharif Said akampenda yule mwanamke na yule mwanamke akakubali kuolewa, na akaolewa Unguja Malindi, na wakaishi kwa uzuri. Kisha yule mwanamke akashika mimba na akamwambia mumewe, mimi siwezi kuzalia hapa kwa sababu hapa mimi ni mgeni, ndiyo hawa ni jamaa zangu, lakini mimi ni mgeni, niruhusu niende nikazalie kwetu Malindi, Kenya. Sharif Said bin Salim kwa kusikia ombi la mkewe akampa ruhusa, kwa kuwa pia yeye Sharif Saidi alikuwa na safari ya kwenda Msumbiji, yani Mozambique. Akamwambia mkewe, wewe nenda ukazae na ukimaliza utarudi. Sharif Said akaenda Msumbiji na mkewe akaja zake Malindi, Kenya. Alipofika Malindi na kukaa, akazaa watoto wawili mapacha, Abdallah na Aisha.
Huyu Aisha kisha baadaye alipokuwa mkubwa aliolewa na Sharif Hamid Jamal al-Lail, na baada ya kuwazaa hawa, yani ule mama baada ya kuzaa hawa watoto wawili ambao kama ni mapacha, pale pale mama yao akafariki. Ikawa hawa watoto wawili watalelewa na wajomba zao ukoo wa Al-Haidar, na haswa Sheikh Saleh bin Abdullah Al-Haidar alisimama sana katika kuwalea pamoja na ushirikiano wa mashekhe waliokuwepo Malindi zama hizo. Sharif Abdullah bin Said Al-Beidh mimba yake iliingilia Malindi Zanzibar, na akazaliwa Malindi Kenya mwaka wa 1278, 1278 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria, katika mtaa wa Bomani. Sharif Abdullah alikulia mtaa wa Bomani mjini Malindi Kenya chini ya uangalizi wa wajomba zake, na akaanza kusoma pale pale kwa mashekhe waliokuwepo Malindi zama hizo. Alipokuwa mtu mzima akaona elimu ya Malindi haimtoshi, na ndipo akafunga safari na kuenda zake Hadhramut, huku akilenga kisomo cha juu zaidi pamoja na kutafuta jamaa zake, na huko akashukia Shihr kulikotoka ukoo wao wa Albidh, na akaketi kwa muda pale Shihr kwa maami zake ambao kwamba walibakia pale, na akasoma kwao haswa kwa Al-Habib Ali bin Hussein bin Abubakar bin Said bin Hussein bin Awad. Alisoma zaidi kwa huyu na pia akasoma kwa ndugu yake Al-Habib Ali bin Hussein bin Ali bin Hussein Al-Bidh. Sharif Abdallah alienda Hadhramut mwaka wa 1308 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, hapo akiwa na umri wa miaka 30 takriban, na akapata bahati ya kupata elimu ya kutosha pale Shihr. Kisha akaenda Hadhramut ndani haswa Tarim, na akakaa huko na kusoma kwa mashekhe wa Tarim kama vile Al-Habib Abdurrahman Al-Mashhur bin Muhammad mwenye kitabu cha Bughyatul Mustarshidin, na pia akasoma kwa mashekhe wengine waliokuwepo pale, na alikuwa akihudhuria darasa za Ribat Tarim hapo mwanzo mwanzo. Kisha Sharif Abdallah akaenda Siyun na akasoma na pia akafanya uhusiano na Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi mwenye maulidi ya Simtu Duraru, na vile vile akasoma na kupata faida kwa Al-Habib Aidarus bin Umar Al-Habashi na kwa mashekhe wengine waliokuwepo Siyun kama ukoo wa As-Sagaf, na pia akamtembelea Al-Habib Ahmad bin Hassan Al-Attas na mashekhe wengine waliokuwepo katika Al-Wadi Al-Mubarak, Wadi bin Rashid, na akawa yuwasoma na ana bidii sana ya kupata elimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa fahamu nzuri na khati nzuri sana. Khati zake zilikuwa zikisifika sana. Hata alipokuwa Hadhramut, Sayyid Abdurrahman Al-Mashhur alimpa shajara, yani lineage ya nasaba yao, akaiandika kwa khati yake, na ndiyo inayotegemewa na ukoo wa Albidh mpaka hii leo hiyo shajara. Sharif Abdallah kwa kule kukaa na kusoma miaka mitatu kwa Al-Habib Ali Al-Habashi alizidisha mafungamano yake na yeye sana, na ndipo alipomuomba ruhusa ya kurudi Kenya baada ya kumaliza masomo yake. Al-Habib Ali alimwambia, ukienda huko Kenya kuna mtoto wangu huko na tumefungamana sana na yeye, anaitwa Saleh bin Ali Jamal al-Layl, yuko Amu, ana mafungamano makubwa sana na mimi, nifanyalo hufanya, akipata habari zangu hufuata. Hatujaonana kidhahir mimi na yeye, lakini hakuacha kuwa na ilaka na mimi. Niliweka maulidi ya Alhamisi, niliweka maulidi Alhamisi ya mwisho ya mfungo sita, yani Rabiul Awwal, na yeye pia amebadilisha maulidi yake na ameyaweka Alhamisi ya mwisho. Maana yake zamani maulidi ya Lamu yalikuwa tarehe 11 mfungo sita kama Siyun, yani usiku wa kuamkia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Habib Ali Al-Habashi akaendelea kumwambia Sharif Abdallah, nimempa huyu Habib Saleh, nimempa ijaza ya kusoma maulidi hayo rasmi, na wewe na kuomba ushirikiane na yeye katika maulidi hayo, muwe pamoja katika kuyaendesha. Sharif Abdallah na Al-Habib Saleh walikuwa wakijuana, lakini ilikuwa hakuna mafungamano makubwa baina yao, na walijuana kwa kuwa Sharif Abdallah alikuwa akienda Amu kwa jamaa zake wa kutoka Shehr, kutembelea jamaa zake wa kutoka Shehr kama kina Shaamit, Bates, Bakabe, Kaawi, Kaawila na makabila mengine yeye yenye asili ya Hadhramut. Hawa walikuwa na ilaka kubwa sana na Sharif Abdallah, na baada ya kutoka Siyun, Sharif Abdallah akaenda Amu kwa kufuata maagizo ya mwalimu wake, na alipofika Akawaambia wale wenyeji wake kuwa nataka kwenda kumtembelea Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl na napendelea twende pamoja sote. Wale wakamwambia sisi na Habib Saleh hatufahamiani, na hii ni kwa kuwa ilikuwa kuna tofauti kidogo ya mambo ya kidini baina yao, na ndio sababu ya wao kutotaka kwenda kwa Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl pamoja na Sharif Abdallah. Tofauti iliyokuweko baina ya Habib Saleh na wale wa Hadhrami ni kuwa Habib Saleh alikuwa ameweka maulidi kila Alhamisi ndani ya msikiti na wao walikuwa hawalitaki jambo hilo. Pili, Habib Saleh alikuwa anasomesha makabila ambayo kwamba yalikuwa duni na yametupwa na kudharauliwa katika jamii, haswa makabila ya watu weusi. Tatu, Habib Saleh alikuwa na mikazo fulani katika tarbia zake, ndipo watu wa Amu wakaamua kumkata na kumtupa peke yake, na hata wakawa hutoa kaswida za kuikejeli riadha, huku wakisema ya ilahi ya muweza tuokoe na riadha. Na hapo sisahau anayelengwa tukisema riadha ni Al-Habib Saleh bin Alwi Jamal al-Layl. Wale jamaa wa Kihadhrami ambao ni wenyeji wa Sharif Abdallah walipokataa kwenda kwa Habib Saleh, Sharif Abdallah aliwaambia, ikiwa nyinyi hamuwezi kwenda basi na mimi siwezi kukaa kwenu. Wale Waarabu wa Hadhrami wakasema, maadamu wewe hutoketi kwetu na sisi lazima twende pamoja na wewe. Na wakatoka wakafuatana mpaka kwa Al-Habib Saleh. Walipobisha wakaulizwa ni nani? Akajibu ni Sharif Abdallah. Akaulizwa umefuatana na nani? Akasema na jamaa wa Kihadhrami. Al-Habib Saleh akasema hawa wamenitupa, wamenikimbia, hawana haja ya kuja leo. Sharif Abdallah akamwambia, ikiwa hawa hawataingia nyumbani kwako na mimi pia sitoingia. Habib Saleh akawaambia basi ingieni nyote. Na hapo kukazungumzwa yale makosa yaliyokuwa baina yao na kukasuluhishwa na wakaelewana ya kuwa Habib Saleh anayo haki. Wale jamaa wa Kihadhrami wakamwambia Habib Saleh, sasa tuko pamoja na wewe kufa kupona, na tutasimama na wewe. Na hapo ndipo Al-Habib Saleh akaanza kukunjuka na akapata watu wa kumnusuru na vita alivyokuwa akipigwa na baadhi ya watu wa Amu zama hizo. Baada ya masikizano, Sharif Abdallah akamwambia Al-Habib Saleh kuwa Al-Habib Ali Al-Habashi ameniambia nihudhurie na nishirikiana na wewe katika maulidi. Al-Habib Saleh akamwambia hilo ndilo nilitakalo, na kuanzia sasa uketi ungoje mpaka maulidi yafike. Na hapo ilikuwa ni mwisho mwisho wa mfungo tano, yani Safar. Sharif Abdallah akamwambia siwezi kuketi tangu sasa mpaka mfungo sita, wacha niende Malindi nikualikie watu wangu na tutahudhuria hapa na jeshi langu ili tuzidi kuyapamba haya maulidi na wewe pia zidi kuyaalikia. Sharif Abdallah akarudi zake Malindi na akafanya kampeni ya maulidi huko Malindi na Mambrui. Maana yake alikuwa na mafungamano makubwa sana na watu wa Mambrui na alikuwa na marafiki wengi sana huko Mambrui ambao asili yao yatoka Shihr kama kina Al-Mansur, Bashrahil, Mashjari, Al-Amudi, Ashatiri na wengineo ambao walikuwa wakiishi huko na walikuwa wakimpenda sana, na ndipo akawaalika maulidi. Na kabla ya wiki kufika siku ya maulidi makuu ya Lamu, Sharif Abdallah akatoka na jeshi ya watu zaidi ya 100, na hawa ndio wageni wa mwanzo kuenda maulidi ya Lamu. Na njiani wakapitia sehemu inayoitwa Mote ambayo iko katikati ya Amu na Mambrui, kisha wakapita Kipini, wakafika Witu, wakapumzika pale Witu hapo kwa bwana mmoja akiitwa Sultan Ahmad An-Nabahani ambaye asili yake yatokana na wafalme wa kisiwa cha Pate. Kisha wakapita Mkunumbi na hapo wakavuka kwa jahazi mpaka Matondoni, kisha wakitembea kwa miguu kuja Riadha. Na Habib Saleh ashapata ripoti hapo, anatoka na jeshi lake kuja kuwapokea sehemu iitwayo Taifu chini ya msikiti Anisa, na hapo kukatokewa na zefe mpaka Riadha. Na hizi zefe zikifuata njia maalum hazibadiliki kabisa, na wazee wa zamani wakizijua. Sharif Abdallah mara nyingi alikuwa akifika Lamu Jumapili jioni au Jumatatu asubuhi, na hapo huwa ni furaha sana. Hapo huwa ni kufanywa samra, mijadala ya kielimu na kila aina ya mapumbao. Na hapa kuna kisa kuonesha namna furaha ilivyokuwa ikitamba Sharif Abdallah anapoingia Lamu. Safari moja Al-Habib Saleh na Sharif Abdallah waliwahi kufukuzana kwa sinia ya chakula mpaka wakavunja mlango. Ilikuwa hawana haja ya chakula, lakini ni kufurahishana na kupumbazana. Walikuwa ni marafiki sana hawa watu wawili, japokuwa Habib Saleh alikuwa mkubwa wa Sharif Abdallah kwa miaka 10 takriban, na walikuwa ni watu wakipendana kwa mahaba makubwa sana.
Maulidi ya Lamu zamani yalikuwa yakisomwa na kukifanywa karamu ya mkate wa nazi na nyama. Siku moja Sharif Abdallah akainuka katika maulidi baada ya kuhudhuria miaka miwili au mitatu, akatangaza kuwa maulidi mwaka huu yatabadilika. Kesho kuna karamu, na karamu hiyo nimewaalika nyote mliohudhuria maulidini. Na akapanga ratiba kuwa saa 5 asubuhi watakuja Wamanga, yani maibadhi, kisha saa 6 watakuja Mashia wote, na baada ya swala ya Ijumaa, maanake maulidi huwa ni Alhamisi usiku, watakuja watu wote wakitoka Ijumaa. Na akasema karamu hiyo ataifanya yeye. Al-Habib Saleh alikuwa hana habari za karamu, na hapo akakasirika na akatoka. Sharif Abdallah akamfuata na kumuuliza, mwenye, mbona umekasirika? Habib Saleh akamwambia, umetangaza karamu, mimi nitaweza vipi? Maanake sasa itakuwa ni ada ya kila mwaka maulidini kufanywa karamu. Sharif Abdallah akamwambia, karamu nitasimamia mimi, na maadamu mimi niko hai siku zote nitasimamia mimi. Kisha akamuuliza, haya maulidi ni yako wewe ama ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sisi ni washirika tu. Habib Saleh akamwambia, maulidi ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharif Abdallah akamwambia, basi niwache nifanye sehemu yangu mwenyewe, karamu ni dhamana yangu na vifaa ni vyangu mimi, na watakaosimamia ni watu wangu. Na hii ndiyo asili ya kupatikana karamu katika maulidi ya Lamu. Na Sharif Abdallah akaendelea kusimamia ile karamu kwa gharama zake mwenyewe kwa takriban miaka 20. Na alipowacha kuhudhuria maulidi ya Lamu, aliwaachia jamaa zake kina Sheikh Muhammad bin Yahya Shaamut na Sheikh Munassar na wengineo wasimamie zile gharama za karamu ya maulidi. Hata Al-Habib Saleh bin Ali Jamal al-Lail aliwahi kumwambia Sharif Abdurrahman, ambaye kwamba ni ndugu mdogo wa Sharif Saidi, alikuwa akimwambia kuwa babako, yani Sharif Abdallah, alinishinda sana na akaniondoshea hasira zangu ambao kwamba nilikuwa niko nazo. Sharif Abdallah aliendelea kuhudhuria maulidi ya Lamu kwa miaka 22 mfululizo bila kuacha hata mwaka mmoja, na alikuwa akikusanya watu kila mahali. Hata akifika Lamu jeshi huwa limekamilika kusoma maulidi, na aliendelea hivyo mpaka pale utu uzima ulipomlemea na akawa hawezi tena kuenda Lamu kuhudhuria maulidini. Habib Saleh akamwambia, Sharifu, wewe huwezi tena kuhudhuria maulidini, weka maulidi kwenu Malindi au Mambrui. Na akampa ushauri akamwambia, ukiweka maulidi Malindi yatakuwa makubwa sana, lakini si dhamana baadaye yataendelea ama hayataendelea. Na ukiweka maulidi Mambrui yatatingishika sana, lakini yatadumu. Kisha akamwambia, nenda ukawashauri wenyewe, yani wakazi wa Malindi na Mambrui, na wale watakaokubali kwanza utawekea maulidi. Alipofika Malindi akawashauri wale watu wa Malindi, wakachelewa kujibu, na alipowashauri watu wa Mambrui wakakubali wote, na wakajitolea vipande vya ardhi na wakampa Sharif Abdallah, na yeye akajenga mabanda mawili pale. Haya mabanda mawili hayakujengwa kuwa ni lengo la maulidi tu, la, bali yalikuwa yakitumika kama madrasa na kukaletwa waalimu kadha wa kadha kuja kusomesha elimu pale, kama kina Ustadh Anas, Ustadh Kari na wengineo. Hapo ilikuwa ni mwaka wa 1332 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria, na ikaja ijaza rasmi kutoka kwa Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi kuruhusiwa Sharif Abdallah aweke maulidi, na ijaza hiyo ilikuja kwa maandishi. Naye pia Habib Saleh akatoa ijaza na akamwambia Sharif Abdallah, kasome maulidi siku ile ile ya Alhamisi, wakati ule ule na saa hiyo hiyo, na sote tutahudhuria huko, lakini chelewesha kidogo na sisi tutaanza mapema, na Badawi mtoto wangu atakuja kusimamia maulidi yenu. Kule kuja mwenye Badawi kusoma maulidi Mambrui ilikuwa ni ajabu sana, kwa sababu ndiye aliyekuwa akiendesha maulidi ya Lamu. Lakini pamoja na hilo, Al-Habib Saleh akamtoa aje kusimamia maulidi ya Mambrui. Maulidi yakaanza Mambrui na akawa mwenye kuyaendesha ni mwenye Badawi, na kwa takriban miaka 4 akawa yeye ndio mwenye kuyaendesha. Na mwaka wa 5 wakija maulidini, upepo ukawa mkali ama ukawa mbaya baharini, hata wakifika ni Ijumaa asubuhi. Sharif Abdallah akawaambia watu wote, hamuna ruhusa ya kuondoka, mwenye Badawi ni mtu mkubwa sana, na kwa heshima yake maulidi tutayasoma tena Alhamisi ijayo, na gharama zote zenu za kubakia hapa ziko juu yangu.
Maulidi ya Mambrui yalipoanza, Al Habib Ali Al-Habashi bado alikuwa hai na alikufa baada ya maulidi haya kwa mwezi na siku. Said Ahmad Badawi aliendesha maulidi ya Mambrui kwa miaka 5, kisha alipoanza kulemewa na utu uzima akapewa ruhusa ya kuendelea na maulidi ya Lamu. Sharif Abdallah ndiye aliyetoa ijaza ya maulidi ya Takaungu ambayo yamepitisha zaidi ya miaka 100, na hii ni kwa kuwa Al-Habib Asayid Amin bin Muhammad Al-Ahdal ambaye ndiye aliyekuwa msimamizi wa maulidi hayo kuenda Amu kutaka ijaza kwa Al-Habib Saleh bin Ali Jamal al-Layl, lakini Al-Habib Saleh akamwambia, ijaza za pande hiyo mimi sina, nenda kwa Sharif Abdallah na umwambie nimempa ruhusa kukupa wewe ijaza, na siku pia atakuchagulia yeye, na yeye ndiye atakayesimamia maulidi hayo. Sharif Amin akaja Mambrui na akamuona Sharif Abdallah na akamwambia yale aliyoyasema Al-Habib Saleh bin Ali Jamal al-Layl. Sharif Abdallah akamwambia, uzuri ufanye Alhamisi ya kabla ya maulidi ya Mambrui, na akawa yeye ndiye anayesimamia maulidi hayo, na alikuwa akilala Takaungu siku ya maulidi, kisha baada ya swala ya Ijumaa akienda Mombasa kufanya shughuli zake za hapa na pale, kisha akirudi zake Mambrui baada ya maulidi ya Takaungu. Maulidi ya Takaungu yalianza baada ya maulidi ya Mambrui kwa miaka 5. Kisha watu wa Malindi nao wakataka maulidi na wakaenda kwa Al-Habib Saleh kisiwani Amu, wakiongozwa na Asayid Hussein bin Abdullah bin Abdurrahman bin Hussein Alu Sheikh Abi Bakr bin Salim. Na hii ni baada ya kuona kuwa hakuna maulidi Malindi, na walipofika kwa Habib Saleh akawaambia, mimi nishatoa ijaza ya Malindi na Mambrui, lakini Sharif Hussein ni mtu mkubwa sana, ni lazima nimpe ijaza. Na akampa ijaza, lakini akamwambia, nimetoa ijaza lakini siku mtachagua nyinyi. Sharif Hussein pia yeye akaja Mambrui na akawashauri, na wakashauriana na Sharif Abdallah na wakakubaliana kuwa afadhali maulidi tuweke Jumapili ya mwisho ya mfungo 6 Rabiul Awwal, yani baada ya maulidi ya Mambrui, na hapo ni mwaka wa 1342 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria. Na Sharif Abdallah akayaongoza yeye mwaka huo na mwaka wa pili pia, kwa sababu ya ilaka iliyokuweko baina yao. Habib Saleh alitoa ijaza nyingi sana za maulidi sehemu tofauti, na hii ni kwa kuwa alitaka maulidi yaenee na yapanuke. Sehemu alizotoa ijaza ni kama vile Kipini, Masjid Mbaruku Mombasa, akatoa pia ijaza ya Mdoa Somalia, akatoa ijaza ya Soronko Uganda, akatoa ijaza ya Mnyanjani, na pia akatoa ijaza ya Nairobi na kwingineko. Na kwingine akahusia kuwa maulidi yasomwe siku ile ile ya maulidi ya Amu na wakati ule ule, ili asiyekuwa na uwezo wa kusafiri asome kule kule kwao. Lakini ijaza ya kwanza kutoka nje ni maulidi ya Mambrui kwa heshima na ilaka iliyokuwepo baina yake yeye na Sharif Abdallah. Zamani kabla maulidi ya Simtudura Rukunoga kulikuwa kukisomwa maulidi ya Deba kule Lamu, na Sharif Abdallah ndiye aliyekuwa akiongoza vipokeo vya maulidi, na alikuwa akiongoza vipokeo vya maulidi, na alikuwa akipenda sana kusoma mlango wa ahdhiru qulubakum. Hata wazee wakawa wanamuita Sharif Ahdhiru kwa kupenda mlango huo, na alikuwa akitoa khutba baadaye na wakishirikiana wote kwa uzuri katika kusoma maulidi. Al-Habib Ali Al-Habashi alipotunga kitabu chake cha maulidi Asimtu Duraru, ndipo yakaondolewa maulidi hayo ya Deba na kuwekwa Simtu Duraru na yakapata kabuli sana. Sharif Abdallah alipokuwa Hadhramut alikuwa ameona kitu chaitwa tausia. Tausia ni dua husomewa maiti, na iliwafiki siku moja kwamba mwaka mmoja alipokuwa amekwenda Lamu maulidini, kulikuwa kumefariki mtu ambaye ni rafiki yake akiitwa Sheikh Jamil bin Salim Bakabe. Hapo Sharif Abdallah akamwambia Habib Saleh, mimi nilipokuwa Hadhramut niliona kitu kule Hadhramut husomwa kikiitwa tausia. Habib Saleh akamwambia, sisi huku husoma tazia baada al-asr. Sharif Abdallah akamwambia, safari hii nataka unipe ruhusa ya kusoma tausia. Na alipoisoma ile tausia baada al-maghrib kama namna tusomavyo sisi siku hizi, alipomaliza Habib Saleh akamwambia, sasa riadha kutasomwa tausia. Kwa maana hii ni kumaanisha kuwa Sharif Abdallah ndiye mtu wa kwanza kusoma na kutuletea tausia huku kwetu katika miji ya Afrika ya Mashariki. Sharif Abdallah aliongoza maulidi ya Mambrui kwa miaka 11, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomkhitari mwanawe Sharif Muhammad ambaye ndiye aliyekuwa mtoto wake wa kiume mkubwa kupitia mke wake Bi Aisha Handwan, ambaye alizaa naye watoto watatu, wanawake wawili, yani mabinti wawili, Sayyida Khadija na Sayyida Salma, na kijana mmoja ambaye ni Said Muhammad, na ndiye aliyeshika uongozi baada ya kifo cha babake, kwa kuwa Sharif Said alikuwa bado mdogo, alikuwa na miaka kama takriban miaka 13, na ndugu yake Sharif Abdurrahman alikuwa ni ana miaka kama takriban miaka 10, ana takriban kama miaka 10 ama miaka 11. Hawa kina Sharif Saidi na Sharif Abdurrahman ni watoto wa Sharif Abdallah kwa mke mwingine ambaye ni Asayida Hababa Nuru bint Al-Habib Saleh bin Ali Jamal al-Lail. Na sababu ya Sharif Abdallah kumuoa Hababa Nuru ni kuwa Hababa Nuru alizaliwa mwaka wa kwanza wa kuwekwa maulidi Alhamisi ya mwisho ya mfungo sita, yani Rabiul Awwal. Na Al-Habib Saleh akawa ametia nadhiri kuwa binti yangu huyu nitamuozesha mgeni wangu wa kwanza kuja maulidini, na ikawafiki kuwa mgeni wa kwanza ni Sharif Abdallah, na ndipo akamuoa na kuwazaa hawa vijana wawili, Sharif Said na Sharif Abdurrahman, na wanawake wawili, Sayyida Sheikha na Sayyida Fatma. Na hawa wote walizaliwa Malindi. Na alipofariki Sharif Abdallah, ndugu yao mkubwa Sharif Muhammad ndiye aliyesimamia malezi yao. Na kwa wakati huo Sharif Muhammad alikuwa akifundisha skuli. Na baada ya mwaka tangu kifo cha baba yao, Habib Saleh akamtuma mwanawe mwenye Darus na Sheikh Muhammad Athman Al-Qumri, ambaye kwamba ni wajomba zao, na akawaambia, kanichukulieni wajukuu wangu mniletee, wasije wakapotea. Na hii ni kwa kuwa Habib Saleh alikuwa hapendi mambo ya skuli kabisa, na mwanawe mwenye Badawi pia alikuwa na kaida hiyo. Na wakachukuliwa watoto hao pamoja na mama yao Hababa Nuru, na wakaenda kuishi Amu mwaka wa 1344 1344 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijria. Huyu Sharif Muhammad ni babake Sharif Hamid ambaye maulidi yake hufanywa Mambrui, na aliendesha mambo kwa uzuri sana, na pia akatengeza kipote rasmi cha kusaidia katika fikra za kuendesha maulidi. Kisha kina Sharif Said wakaja kumsaidia walipokuwa wakubwa, na yeye Sharif Muhammad akawausimamia kazi za nje, na Sharif Said akakabidhiwa rasmi mambo ya msikitini. Yani yeye ndiye mwenye kuyaendesha maulidi na kuyaongoza, na wakiheshimiana sana na kutangulizana. Na baada ya Sharif Said ndipo akashika baraka yetu mwalimu wetu Asayid Al-Imam Muhammad bin Sharif Said Al-Beidh, na hapo ni mwaka wa 1382 1382 kulingana na kalenda ya Kiislamu Hijiria. Na hapo alikuwa bado ni kijana sana, lakini akapata usaidizi kutoka kwa wazee. Sharif Abdallah bin Salim bin Hussein Al-Beidh alifia Malindi tarehe 13 mwaka wa 1343 kulingana na kalenda ya Kiislamu 1343, na kuzikwa katika maziara ya msikiti wa Ijumaa mjini Malindi, Kenya. Sharif Abdallah alimaliza wakati mwingi wake akiunganisha watu, kusambaza upendo na kuasisi misikiti na madaris, na kwa maana hii hakupata kukaa chini na kufundisha, lakini kazi alizozifanya hatuna shukurani nazo kabisa, wala hatuna tunachoweza kumlipa. Itoshe kuwa yeye ni babake Sharif Said bin Abdallah Al-Beidh na ni babu yake Asayid Muhammad Al-Beidh, na kazi walizotufanyia hawa wawili ni za kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Sharif Abdallah, ama kwa haya ambayo kwamba tumeyazungumza, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na amjalie pepo ya Firdausi kuwa ndio makazi yake, pamoja na wema waliotangulia, na atupe nasi baraka zao na siri walizokuwa nazo mabwana wakubwa hawa, ili nasi tuweze kufuata nyayo zao na kuiga mifano yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Hawa ndio wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaongoza, na kwa uongofu wao na nyinyi pia ongokeni. Inshallah, mpaka hapa nilipokomea na usia ya kuwa ikiwa kuna mahali nimekosea, labda tarehe, mwezi, mwaka, umri, mahali, jina ama kitu kingine chochote, basi ni kutokana na upungufu wangu na udhaifu wangu, na niko tayari kurekebishwa kwa namna yoyote ile, na pia natanguliza msamaha, kwani sio makusudio yangu. Na ikiwa mfano kile nilichokizungumza kiko sawa wala hakuna makosa popote, basi ni kwa baraka ya bwana huyu mtukufu tuliomzungumza pamoja na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, na kuhusia uzidi kutazama vipindi hivi vya kuzungumza wanazuoni wetu wa Afrika ya Mashariki, na ikiwa hii leo tumemzungumza Sharif Abdallah bin Said Al-Beidh, na katika halaka inayokuja tutamzungumza Sheikh Omar Dima wa kutoka upande wa Tana River. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.